E bana, hali ndivyo ilivyo bana, kutoka hapa Vunja Bei Sinza, na hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba Sports Club wanyama wanachukua jezi zao kama tunavyoona, lakini si mbaya tukapiga story na mashabiki wa Simba Sports Club kuelewa vibe likoje leo kuhusiana na jezi yao mpya ambayo imeweza kutoka. Tuko na beautiful girl right here, tuweze kuongea naye. Mambo vipi?
Poa, habari?
Mzuka?
Ah, mzuka.
Naona unyama umezingatiwa, mnyama mwenyewe mweupe, hatari sana.
Kawaida. Kawaida.
Silipati ile vibe la jezi mpya, mnipe ile vibe kabisa, ile vibe
Yaani sijui nikwambiaje, but nimefurahi mno kwa sababu jezi ni nzuri, yani inampendeza kila mtu yani. Alafu kibaya zaidi hizi za kike sasa. Ah, moto kotea mbali.
mbaya kabisa hiyo.
Mbaya kabisa yani. Yaani kwanza una enjoy, unavaa kitu unajiamini, una enjoy. So jezi ina mapicha kibao, mpaka unashindwa kutembea mtaani hujiamini. Kwa hiyo hii hapa ni imetulia yani, imetulia. Kama una bebi wako unaweza mnunulia, una mshikaji wako, mama yako, dada yako, mdogo wako, hata za kaka pia zimetaradad, yani zimeenda hivi, yani Simba.
Jezi haina mikusanyiko.
Haina mikusanyiko kama unavyoiona, imetulia, haina papala papala nyingi, yani tupo tumenyooka yani. Yes.
Haina noma bana. Kwani ukachagua uzi mweupe? Leo kumekuwa na mijadala mingi sana, zimetoka jezi za aina nne, rangi nne. Kwa nini kawa nyeupe?
Ni rangi ambayo pia naipenda na ni rangi ambayo nimevutiwa nayo sana kuliko nyekundu. Nyekundu nimekuwa nikivaa miaka yote, kila msimu nimekuwa nikinunua nyekundu navaa, lakini leo nimependelea hii hapa white, nimetokelezea kama hivi.
Hatari sana. Una miaka mingapi unashabikia Simba Sports Club?
Oh, sijui nisemaje, wazazi wangu wote wako Yanga, ila mimi nimekuama kushabikia Yanga, ila niko Simba. Nadhani toka nimetambua, mimi by the way nilikuwa ni mchezaji wa netball. Kwa hiyo nilikuwa napenda mpira toka mdogo, mpira wa aina zote. Lakini wakati kuanzia miaka 7 8 hivi ndio nimeweza kushabikia Simba. Yes, mpaka now najisikia amani, faraja, kwanza upati pressure. Yaani upo una enjoy maisha na Simba nini hivyo.
Mpaka sasa ngapi ngapi kwa watu walioweka jezi ya Yanga kaka ya Simba, ngapi ngapi?
Yaani hapa mzee, ngoja niache ni comment baadaye yani. Yaani naacha watu wengine wa comment, wenyewe wa comment. Mimi sitaki ku comment. Wao wa comment.
Haina noma, wape shavu washikaji zako wa Simba Sports ambao kuangalia sasa hivi, ambao wanafahamika ama ambao hawafahamiki pia, wape tag wanao.
Namkaribisha best yangu kipenzi sana, anaitwa Elizabeth Liz, kama unanisikia popote ulipo, naomba tu uhamie Simba. Alafu kuna washikaji zangu wa Simba wako Mbeya, Iringa, Mwanza, karibuni mpate jezi. Pia mimi kama EG Collection nitakuwa na hizi jezi, nitakuwa nauza kwa karibuni mnunue EG Collection, mdamshi na jezi ya Simba msimu huu navunja bei. Yes.
Haina noma, pamoja sana.
Asante sana, nashukuru.
Mzuka. E bana, tuko na shabiki mwingine pia wa mnyama Simba Sports Club. Leo ndo jezi yao rasmi imeweza kutambulishwa, uzi kama unavyouona pia. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Bana, freshi?
Fresh kabisa.
We bana, baada ya kupata taarifa ukazama mpaka Vunja Bei hapo ukadaka kitu yako. Wai nyeupe kwanza?
Nimeipenda nyeupe kwa sababu ndio rangi yangu. Alafu pia naona ndio imetulia zaidi. Ndio.
Ehe, mmeipokeaje jezi mpya jamani? Mbali na makashikashi yote ambayo yametokea, kuvujishwa kwa jezi na nini, hizo zote mmezipokeaje hizo taarifa?
Nimezipokea vizuri tu kwa sababu ishatoka na tulikuwa tunatarajia tuitambulishe kesho, lakini hata leo sio mbaya. Tumeipokea vizuri tu. Jezi ni nzuri na inavutia kwa kweli.
Kwa hiyo zile taarifa za kuvujishwa kwa jezi nyie hazijawavunja moyo mashabiki wa Simba na mmekuja pia kuchukua uzi.
Haijatuvunja moyo kabisa. Yaani tumezichukulia tu ni kitu cha kawaida kwa sababu kama jezi ishatoka imetoka tu. Hamna, hata kama imevuja sisi tumekuja kununua kama kawaida. Hamna kilichoharibika.
Mpaka sasa ngapi ngapi tukilinganisha na ile ambayo niseme na mkusanyiko wa watu na kila kitu?
Hii hapa mia mia ndugu yangu. Mia mia hii. Mia mia. Hatuambii kitu.
Raundi hii nyie ndo mnawatumia salamu au?
Ya, tunawatumia salamu kabisa.
Wape tag wanao wa Simba watatu ambao nawafahamu.
Wa kwanza kabisa Peter Maronya Mwananyamala hapo. Hapo kwa Komakoma shule pale. Wa pili ndugu yangu Yasini akiwa Kijitonyama hapo. Wa tatu nimpe tu Fred Vunjabei mwenyewe.
Tajiri.
Tajiri mwenyewe kabisa.
E bana, shukrani sana mzee wangu.
Shukuru ndugu yangu. Tuko pamoja.
E bana, mashabiki wa mnyama ndo kama hivyo wanazidi kung'oa jezi zao leo ikiwa imetambulishwa rasmi kabisa mzigo kama unavyocheki nini, furaha ni la kutosha. Tupige nao story hapa. Mambo ni aje?
Poa poa.
Mzuka?
Mzuka.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge, ni furani imezidi.
Furaha imezidi.
Sana.
E bana, unazungumziaje uzi mpya kama shabiki na kila kitu?
Na uzungumzia uzi huu ni mzuri sana, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea kabisa.
Haijawahi kutokea kwenye historia ya miaka mingapi?
Kabisa. Mingi mno.
Mingi mno.
Mingi.
Mwenzako alikuwa anataka kutia neno, haijawahi kutokea kwenye historia.
Yaani sielewi nichukue hii au nichukue hii.
Hem, zinyanyue tuone ipi ambayo inawachanganya yenye utata zaidi.
Yaani zote kati ya hii na hii. Hata sielewi nichukue hii au nichukue hii.
Vyote vitu vinang'aa.
Eh.
E bana, wanaosema bana kuna mambo si ya manembo nembo na nini, mnawapa salamu gani?
Haituhusu, haituhusu.
Biashara hiyo.
No, taka si jezi nzuri basi. Eh.
Ndio kinachotakiwa.
Eh.
Kwa mpaka sasa hivi hapa bidada yeye bado anahangaikia juu ya achukue ipi.
Wote hatujui tuchukue jezi ipi, kwa sababu jezi zote mbili ni kali, tuseme zote tatu, nyekundu, nyeupe, hii zote ni kali kama unavyoziona. Sio kama jezi za Yanga hizi, sio kama za Yanga.
Haina mikusanyiko hii.
Haina mikusanyiko ya watu. Haina mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Sisi lazima uje kutofautisha misukule na sisi. Sisi tuna Mungu, hatuna watu. Tuna Mungu, hatuna watu.
Wana Simba wanasema wana Mungu.
Tuna Mungu, hatuna watu, kama hivi unavyoona.
Vitu vyeupe vimenyooka.
Vitu vyeupe vimenyooka, nyekundu fresh kama hivi hivyo yani.
Hatuna misukule.
Misukule hatuna.
E bana, haina noma, mimi nimependa sana na kila kitu. Swala la jezi kuvuja bana, mwambieni bana, hii itawakatisha wana Simba kununua jezi au ndo wameongeza, wamewaboost, wamewashia kwenye gia?
Haiwezi.
Tuseme tu yani
Haiwezi.
wametubusti. Yaani wametupa mzuka kabisa, wametupa mzuka kwa sababu baada ya kuona Vunja Bei asubuhi ile kuongea, kuona Vunja Bei asubuhi ile kuongea, tukapata mzuka kuja kuchukua
Ili mnavyohojiana na sisi tuendelee kufanya biashara. Sawa sawa. Haya, haina noma bana. Asanteni sana kwa time yenu. Wewe ni nani na wewe ni nani, mtukumbushe.
Mimi naitwa Esther.
Sharifa.
Au sio? Haina noma Sharifa, all the best wanyama. Tunasubiri Simba Day, au sio?
Kama kawaida.
Mzuka sana. Haya.
Andika Grey. Andika Grey.